Suala la kupanda na kushuka kwa nauli za mabasi si jambo geni Tanzania, ambalo hutokea kwa sababu mbalimbali ikiwemo kupanda kwa bei za mafuta, ubovu wa miundombinu ya barabara na tamaa za kujiongezea kipato. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Majini na Nchi Kavu, yaani SUMATRA, mwishoni mwa mwaka 2014 ilipokea wito wa kupitia upya viwango vya juu vya nauli ambavyo viliwekwa na mamlaka mwezi Aprili 2013. Hivyo SUMATRA ikaamua kuandaa mikutano ya wadau kwa lengo la kukusanya maoni kuhusu haja ya kurekebisha viwango vya nauli zilizokuwapo. Hiyo ni kutokana na kushuka kwa bei za mafuta kwa kipindi hiko. SUMATRA ilifanya tathmini ya maombi ya wadau kabla ya kufanya maamuzi. Katika usafiri wa majini, maombi yalikuwa ni kupunguza nauli kwa asilimia 25, hivyo kwa njia yenye umbali wa kilomita 10, nauli iliyopo sasa ya shilingi 400 ilipendekezwa kushushwa hadi kufikia shilingi 300. Kwa maombi hayo, baada ya kutafakari viwango vilivyotokana na ukokotoaji uliozingatia masuala muhimu yaliyoainishwa, bodi imeridhia viwango vya nauli vilivyopo sasa kuendelea kutumika. Hivyo mamlaka ikahitimisha kuwa viwango hivyo vipya vilipaswa kuanza kutumika siku 14 baada ya taarifa kutolewa kwa umma. Hivyo basi viwango hivyo vilianza rasmi kutumika tarehe 30 Aprili mwaka 2015. Hivyo kuwataka wamiliki wa mabasi pamoja na wafanyakazi wao kutekeleza agizo hilo.